Ni ziara ya uongozi wa jiji la Mwanza katika vyombo vya habari vinavyomilikiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ikiwemo Redio Mlimani na Runinga. Mlimani imetaka kujua ni nini lengo la ziara hii. Mtaki Everest Karubi ni afisa habari na uhusiano, pia ni meneja wa redio ya jiji kutoka Mwanza inayofahamika kama City FM.
Lengo la ziara hii ni kuweza kujifunza ni namna gani basi wenzetu wanaendesha shughuli za uendeshaji wa redio na sisi tuweze kufanya kama wanavyofanya wao, pengine tuige mawili matatu, kwa sababu sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza tunamiliki pia redio yetu ambayo inaitwa City FM, inapatikana masafa ya 90.1 pale jijini Mwanza. Kwa hivyo tunasema twende tukajifunze, na tumeamua tuje Redio Mlimani kwa sababu ni redio ya serikali kama ambavyo sisi tunafanya kazi zetu.
Mohamed Maganga ni mkuu wa kitengo cha TEHAMA halmashauri ya jiji la Mwanza. Yeye anasema kuwa kuna umuhimu mkubwa kwa wao viongozi kushiriki katika ziara hiyo, kwani itakuwa ni rahisi kufanya maamuzi ya haraka yatakayoleta mabadiliko, huku akionyesha jinsi ambavyo wamenufaika na ziara hiyo.
Yeah, tumejifunza mambo mengi. Kwa mfano ishu ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata ubunifu wa watu ambao wanaweza kaendesha na kutengeneza vipindi ambavyo specifically vinaweza vikavutia wasikilizaji wengi wa redio ya kwetu ya Mwanza. Na hii itatupelekea kupata wateja wengi ambao wanaweza kuleta matangazo, na vile vile itatusaidia kuelimisha umma vitu ambavyo ni sahihi.
Moja ya sababu ya ziara hiyo ni kuangalia namna gani wanaweza kutumia chombo cha redio katika kupata kipato, na hapa meneja wa vyombo vya habari vya Mlimani Stanley Chungu anawaambia kuwa ni vyema kutengeneza vipindi vitakavyoendana na hadhira pamoja na kuunda timu ya ubunifu.
Kwa hiyo hapo kwenye chanzo cha mapato kwenye vipindi, kwanza ni kuwa na creative team ambayo inaweza kutengeneza vipindi ambavyo vijana wanavipenda, wazee wanavipenda, wanawake wanavipenda. Kwa sababu kuna vipindi vingine muda fulani unajua kabisa hiki kipindi wanaopenda ni vijana. Lakini pia kuna mashirika na makampuni ambayo yanatangaza kwa ajili ya vijana, na kuna mashirika ambayo yanatangaza kwa ajili ya watu wote, na kuna mashirika mengine ukienda kwa mfano UN, wale wanapenda sana vipindi vya wanawake. Ukienda kwa wale, sisi tuna kipindi cha wanawake hiki ambacho kinaonyesha haki za mwanamke na nini, wanakupa na nini.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Alfred Kavishe, Mlimani TV, elimu kwanza.